ZumaridiNews TV.
Twendeni makomando, twendeni, twendeni vitani, twendeni makomando, twendeni, twendeni vitani, twendeni tupambane, twendeni tupambane, na shetani, twendeni tupambane, twendeni tupambane na shetani, tutashinda, shinda, shinda vita, tutashinda. Kwa jina la ZumariDI, tutashinda, shinda, shinda vita, tutashinda. Kwa jina la ZumariDI, tutashinda, shinda, shinda vita, tutashinda. Kwa jina la ZumariDI. Twendeni makomando, twendeni vitani, twendeni makomando, twendeni vitani, twendeni tupambane, twendeni tupambane, twendeni tupambane na shetani, twendeni tupambane, twendeni tupambane, twendeni tupambane na shetani, twendeni tupambane, twendeni tupambane, twendeni tupambane na shetani, tutashinda, shinda, shinda vita, tutashinda kwa jina la ZumariDI.
Makomando wanaelekea vitani. Tutashinda, tutashinda kwa jina la Zumaridi. Tutashinda, tutashinda kwa jina la Tawala. Amen. Au sio? Tutashinda kwa jina la Mtawala. Amen. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa neema yake upendeleo kunipa kibali cha kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele za Mungu. Ninasema asante kwa uweza na nguvu zako Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa kunikirimia neema na rehema zako Mfalme Zumaridi. Maana si kwa akili zangu za kibinadamu, hata kwa ratiba ambazo zinazidi kuziendeleza, kwa mpango wa Mungu pekee. Atukuzwe Mfalme Zumaridi, atukuzwe Baba yetu Mungu wetu. Hivyo nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo tena njema iliyopendeza Mungu kujongea katika hema lake takatifu, katika hekalu takatifu, kwa habari ya kuwakilisha kile ambacho Mungu amesema tuwakilishe. Atukuzwe Mfalme. Hii yote ni upendo wa Mungu tu, pendo takatifu la Mungu juu ya wanaye. Anatupenda, hataki tuteketee wala hataki tuangamie. Kwa ndio maana kila mara anasema na sisi kwa habari ya kuzidi kuliweka kanisa vizuri na kulipanga vizuri kabisa, litambue wakati na majira ulioko sasa. Lakini pia namshukuru mtumishi wa Mungu Pastor Kefa kwa ratiba nzima ambayo amelipanga kanisa. Ubarikiwe sana Pastor Kefa, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Haleluya, Mfalme Zumaridi. Ninamshukuru Mchungaji Kefa kwa ratiba nzima hii. Nimeshangaa, nimeingia kisema nimefika mbinguni kabisa, au niko hekaluni hapa. Niseme kwamba Pastor Kefa, Mungu akubariki sana na kabineti yako yote wachungaji, lakini pia kiongozi wa ulinzi pia leo ubarikiwe sana kwa ratiba nzima ambayo umeipanga kwa siku ya leo. Hivi ndio Mungu anapokelewa hivi. Say amen, hallelujah. Ndivyo ilivyo. Say amen. Mungu anapokelewa hivi. Tunashukuru sana Mungu Baba, tunashukuru sana Mikaeli, tunashukuru sana mitume wa Mfalme Zumaridi kwenye ubora wenu. Aile mfalme. Mbingu inapokelewa kwa heshima taazima. Hata akija kutenda Mungu akirudia marudio kule, wanasema is okay. Kweli huyu sema ndio na mfalme. Kanisa pia hofu. Hofu inatakiwa. Wewe leo umepokea. Kama una hofu kupokea, inaona tunapita kama vile mwanadamu wa kawaida au hamna kinachotoka kwako na kuja kwako. Lakini ukiwa tetemeko kama baba anakuja, kuna vitu vinadumbukia kwako. Vinaingia. Sema bila bwana mfalme. Baba anatoka mbinguni kule. Ile ni mbingu. Kwa hiyo mtu anapotoka mbinguni anakuja na mavitu vya kimbingu anakupatia wewe. Endapo unakuwa na ufahamu na uelewa kama baba anatoka katika ufalme. Kwa hiyo lazima nipokee kifalme na mimi nipokee vya kifalme. Sema neno. Kuanzia wana ofisi hawa wanaume mabodyguard wanapokea kule. Wenyewe wanaruhusiwa kufika mpaka mbinguni kule. Wanapokea vizuri kwa heshima. Ikifika tena hapa kale inamulika kwa heshima, barabarani kule kwa heshima. Ikirushwa mtandaoni, Mungu akijitukuza unarudia kule kuangalia. Watarudia lazima historia, wanakutana.
Historia iliyonyooka, sio iliyopinda pinda, iliyonyooka. Say amen, hallelujah. Say amen, hallelujah. Mimi ndio mfalme wao. Wakatae, wakatae, wanune, wapigane, waseme nini, mimi ndio mfalme wao. Mimi ndio mfalme wao. Yaani wakatae, wakubali. Ila utakubali. Mimi ndio mfalme wao. Au sio? Nani mfalme wao mwingine? Mimi ndio mfalme wao dunia, mfalme wa dunia. Mfalme wao, mfalme wa dunia. Au sio? Sio mfalme wa kitongoji, mfalme wa dunia aliyekalia kiti cha dunia. Kiti cha dunia. Au sio, watumishi wa Mungu? Kataa kataa, kitakubali tu. Kataa kataa. Ukikataa, rejea kwenye maono. Utasema huyu ni nani? Rejea kwenye maono tu utakubali kwamba kweli mfalme wetu. Maana tukiangalia tukipita mtandao hatuoni maono kama haya. Kwa lazima tutakiri ni mfalme wetu. Au sio? Ukikataa, rejea kwa manabii. Rejea kwenye maono mtandaoni kwa manabii anavyotema cheche kutoka katika ufalme. Utakubali mfalme wetu. Naomba ukae watumishi wa Mungu. Shangwe na vigelegele kwa Mungu. King of Kings, mfalme wao. Wao wote, dunia yote, mfalme wao, King of Kings, mfalme wao, mfalme wa dunia, mfalme. Kama unabisha, rejea kwa manabii ambao nimewazaa mimi. Rejea huko. Ukibisha, ukikataa, rejea kwenye matendo. Ingia kwenye matendo YouTube. Ukibisha, nenda kwenye matendo. Ukibisha, nenda kwa manabii. Ukibisha, mwangalie Pastor Kefa pale. Au sio? Mwangalie Pastor Kefa. Wamuone jinsi anavyowapelekesha mtandaoni, wamtazame Pastor Kefa.
Si ndio watumishi wa Bwana? Uwepo huu jamani wa Mungu ni mkubwa. Kwamba kama unabisha mimi sio mfalme wao. Pastor Kefa wanakimbiza mtandaoni wachungaji. Wanakimbia, wanapewa mafunuo mpaka wanakimbia. Kama unabisha mimi sio mfalme wao, angalia jengo la mitume pale usoma ramani. Wanao? Wanao? Kama wanao watuonyeshe mitume, watuletee, sio kwa waganga. Mitume wa ufalme wanaosoma ramani na kuchimbua shida za wanadamu. Kama wanabisha, kama mimi sio ufalme wao, watuletee mitume wao. Mimi mtume wangu hapo, na Yesu alikuwa mitume wake, mimi wa kwangu hapo. Wanaochimbua, wanaofukua fukua, wanaochimbua, hata kama mimi nikiwa sipo, utasomewa ramani yako, utatoka umesema okay, mpaka na machozi utalia. Mpaka na machozi utalia. Hawa sasa watuonyeshe sasa na wao mitume wao. Haya, tunakuja kwenye kanisa. Kanisa zima robo tatu ni manabii sasa. Robo tatu ya kanisa ni manabii. Wanaona, wanasema na Mungu. Sasa kama sio ufalme wao, haya yanatoka wapi? Eti watumishi wa Mungu, yanatoka wapi haya?
Apewe sifa mfalme Zumari. Sasa Mungu anashuka kwenye mwili, ushawahi kuona wapi? Yapo duniani kule jamani mpendwa. Ni mfano wenu jamani. Ona huyu hapa ni Mungu Baba ndani ya mwili. Sema bila mtumishi wa Mungu. Mungu Baba aliyeumba dunia ndani ya nyumba. Mikaeli na usoma ndani ya mwili. Sasa kama sio Mungu wao, Mikaeli ndani ya mwili. Na Mungu ni roho. Mungu Baba ndani ya nyumba. Haya makerubi mnaosoma ndani ya mwili ya mitume. Sasa aliye mwamba,
Aliyeniokoa ni Zumaridi.
ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Asante Baba, asante Mwana,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
asante Roho, Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
Ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
aliyeniokoa, Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.